Siku moja baada ya tume ya kudhibiti kawi kutangaza kuongezwa kwa bei ya mafuta nchini, Wakenya wameendelea kulalamikia ongezeko la bei, huku baadhi ya wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wakitishia kuongeza nauli. Wakenya wakizidi kulalamikia kuwa nyongeza hii ya mara kwa mara inazidi kupandisha gharama ya maisha, kama anavyotuarifu Martin Munene.
Wakenya kutoka pembe zote za nchi wameendelea kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta, wakisema kuwa ahadi ya serikali ilikuwa kuboresha maisha, ila sasa inawabana tu. Katika kaunti za Kisii na Nyamira, wakazi wakitaka serikali kuingilia kati na kushusha bei ya mafuta.
Tumeona hii serikali venye ilikuwa inaahidi Wakenya kwamba maisha itakaa rahisi, sasa tumeona maisha inaenda juu.
Mamboga, watu wa bodaboda wale wenye walikuwa wanaambiwa ya kwamba maisha inaenda kukaa mzuri, naona sasa ndio wamefinywa kabisa.
Na kaunti ya Bungoma, wahudumu wa usafiri wa umma na wateja wao wote pia wakilalama.
So tunaomba rais wetu afanye jambo kuhusu mafuta. Bei ya mafuta imetushinda sababu kila kitu imepanda.
Sasa hata ukienda kusiaga kwa unga kwa kisiagi ya kawaida hii, unaona mwenye kisiagi ameongeza kusiaga sasa ni shilingi 20. Hiyo pesa kwa mama wajane wanashindwa, wanalala njaa bado. Huwezi chemsha mahindi kule kila siku.
Hali ikiwa sawia katika kaunti ya Kisumu na pia huko Machakos, wote wakitaka serikali kubadili hali.
Juu. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na nukta 5. Na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas.
Saa hii nilikuwa napiga fuel 2500 zamani vile nilianza kupiga kuendesha hiyo gari kutoka Nyandarua hadi Kisumu. Saa hii napiga 6000.
Hata tujaenda kanisa tukuje kutafuta pesa tuone pesa ya watoto ya chakula ya unga. Ukienda kununua kila kitu imepanda, mafuta tunasikia imepanda tena. Sasa sisi tuelekee wapi? Tunataka Ruto ajue kazi ya wamama vile itakuwa.
Katika kaunti ya Nyeri, wahudumu wa magari ya umma wakidai kuwa wataongeza nauli.
Naona nitaekela hii gari mawe. Hii maneno isha ya kazi, sijui tuende wapi. Juu ya mafuta hatuwezi fanya kazi kabisa.
Jana nikienda nyumbani nauli ilikuwa 50. Nikikuja leo town tumepata fare ikishapanda ikiwa 70.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.